Mheshimiwa Deus Clement Sangu atafuatana na Mheshimiwa Ali Juma Makoa, Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani.
Kiti kwa nafasi na mimi nitoe mchango wangu kwenye bajeti kuu ya serikali. Nianze kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya katika taifa hili, lakini kipekee kwa miradi mikubwa anayoifanya ndani ya jimbo langu la Kwela na mkoa wa Rukwa kwa ujumla. Sisi tunampongeza na tunamwombea maisha marefu. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Fedha na naibu na timu yote ya wataalamu, niwape pongezi kubwa kwa kazi kubwa mnaofanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mimi leo pamoja na mambo mazuri yaliyosemwa katika speech yako ya bajeti, Mheshimiwa Waziri, nina mambo machache ya kushauri. Jambo moja ambalo nililifurahia ni kati ya wabunge waliosimama kuchangia juu ya hali ya mtaji kwenye benki zetu za serikali, kwa maana ya TCB, Tanzania Agricultural Development Bank pamoja na TIB Development. Nimeona katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri mmetenga kiasi cha bilioni 235 kwenda kuziwezesha benki hizi ili walau kuzinusuru katika hali ya mtaji. Lakini kwa namna ambayo nimeona plani yenu ya kutenga trilioni 1 ndani ya miaka 10 ili kila benki hizi tatu ambazo ni benki za kimkakati za serikali ziwe na fedha au mtaji wa trilioni 1. Ni jambo jema, lakini muda mliojiwekea miaka 10 ni muda mrefu sana. Nachoomba mfanye kwa TCB, mmetanguliza fedha bilioni 30 na hivi karibuni mnaenda kupeleka bilioni 101. Jambo hili nawapongeza kwa fedha hizi mnaenda kuinusuru hii benki na kaa vizuri kimtaji. Kwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, deficit ambayo tunatakiwa kuweka pale ni bilioni 700. Katika bajeti hii mnapeleka bilioni 100. Niwaombe ndani ya muda mfupi mfikishe hii trilioni 1 kwenye benki ya kilimo ili kusiwe gepu kubwa, kwa maana huu mtaji mnaweka bilioni 100. Msipokaa vizuri mkasubiri hiyo miaka 10 nao utamezwa, kutakuwa ni kazi bure. Alikadhalika benki ya TIB Development, benki ya TIB Maendeleo, ile pale ina deficit ya mtaji karibia bilioni 370, napo pale mnapeleka bilioni 100, kutabaki deficit karibia bilioni 270. Naomba nazo hizi mzitengee muda mfupi mkakamilishe. Mkishindwa kufanya hivyo, manake hata bilioni 100 hii itamezwa, kutakuwa ni kazi bure. Mkifanya hivyo, wazo la kuja na trilioni 1 litafuata baadaye, wakati tayari mmestabilize vitabu katika benki hizi tatu za serikali. Ni jambo muhimu sana nililotaka kukushauri Mheshimiwa Waziri, na ulichukulie kwa maanani makubwa. Jambo la pili ambalo limepigiwa kelele ni swala la ununuzi wa mazao, na mimi nitaongelea zao la mahindi. Na Mheshimiwa Waziri Bashe, kwenye bajeti hii umesimama zaidi ya mara 4 mara 5, umetoa maelezo mazuri kabisa, mimi sina mashaka naye. Umetoa maelezo na ulilosema kauli yako unasema kwamba hatufungi mipaka, lakini mnataka mregulate export ya mahindi, mkuze wigo wa kodi tax base, ili tayari export ya mahindi iwe reflected kwenye mapato ya taifa. Ni jambo zuri, lakini mnapofanya hiyo approach muangalie pia stabilization ya price kwenye zao hili la mahindi. Ndani ya wiki mbili hizi ambapo mko kwenye transition period hapa, mahindi yalikuwa kilo moja 800. Hivi ninavyoongea ndani ya wiki mbili hapo ambapo mnakuja na hizo measures za ku control export, imedrop kwenye mkoa wa Rukwa kutoka 800 mpaka 450. Manake gunia la 80,000 limedrop mpaka 45,000. Manake ni nini? Chochote unachowaza kufanya, control measure yote unayofanya hiyo ya kudhibiti export ya mahindi ili nayo ichangie kwenye kodi ya serikali sio jambo baya. Hakikisha stabilization ya price ya mahindi isiyumbe kwenye measure unazochukua. Kufanya hivyo hakutakuwa unachofanya. Madhara yake yako kama ifuatavyo. Utaenda huko mtaweka hizo sijui control sijui hivi masharti mengi mengi, mta discourage hao wanaotaka kununua mahindi yetu. Mkisha discourage competitor wetu wa zao la mahindi mkubwa ambaye anafanya vizuri katika viwango vya juu ni nchi jirani ya Zambia. Itakapitalize masoko hayo na baadaye hata tuje tufungue mipaka tupunguze nini, hatutaweza kupata wateja wa mahindi yetu, yatakuwa tayari zao la mahindi limecollapse. Na hii sio kwamba ni mara ya kwanza itatokea, hapana. Mwaka 2017, 18, 19 tulifanya jambo hili, tukafunga mipaka kwa nia tu moja tu Ya usalama wa chakula nchini kwa gharama ya mkulima. Yani tunataka tuwe na food security kwa expense ya mkulima. Tukafunga mipaka. Tulipofunga mipaka, Zambia ikatake over masoko yote ya mahindi. Soko la mahindi likaanguka. Tulikuja bungeni hapa tukapiga kelele, wabunge wote wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Tukajenga hoja hapa, ikalazimika tuwe tukachukue overdraft ya bilioni 50 CRDB. Tukanunua, na bado serikali haikuwa na capacity ya kununua kwa sababu mazao yalikuwa yamezagaa, hakuna kwa kupeleka. Kwa hiyo measure zote tunazochukua we must be very sensitive. Tuwe tuna balance. Tuna balance hicho tunachosema food security ya nchi, lakini tuangalie mkulima tusimuumize. Kwa sababu unakuta tunafanya haya yote 45. Wakulima wameshindwa kukopesheka mahindi mwaka huu. Hamna benki iliyojitolea. Commercial benki zote, hata benki ya kilimo ilikataa. Unakopeshaje zao la aina hii ambalo lenyewe halitabiriki? Benki gani inataka kupata hasara? Hamna benki inaweza kukubali mambo ya namna hii, kwa sababu watu kiangalia ripoti ya BOT, performance kwenye sekta ya kilimo, ile mikopo imekuwa ikiyumba sana kwa sababu ya sera zisizotabirika kwenye mazao yetu. Alizeti, wabunge wengi wamesema wa Singida na wengine, ilikuwa ni zao ambalo tulili-encourage wakulima walime. Na ukienda kwenye portfolio ya benki ya kilimo walitoa viwanda milioni 700 800. Leo hii mikopo ile hailipiki. Tayari tunaenda kupeleka non performing loan nyingi kwenye benki ya kilimo kwa sababu ya sera hizi zisizotabirika. Kwa kodi zetu tunavyoseti hizi kodi hizi, Mheshimiwa Waziri amesema tunapunguza mafuta ghafi ya kuingia nchini. Mjue huko huko benki zetu mnazopeleka huu mtaji mlikopesha wakulima. Tutarudi mwakani benki mitaji imecollapse kwa sababu hakuna repayment kwenye sekta ya kilimo, tumeiparalyze. Kwa hiyo hili jambo mliangalie kwa umakini mkubwa, mwende mkaangalia tu balance mazao hasa mahindi, tusikubali. Wananchi kwa mara ya kwanza wanavuna wakiwa na 80,000, leo hii 45. Niombe tu utakachofanya chochote Mheshimiwa Bashe iwe between 75. Na wewe mwenyewe unasema NFRA, nimeona kwenye hotuba ya waziri mnaenda kununua tani 400,000, lakini kwenye mfumo tu wa NFRA una ambiguity na una anomalies nyingi sana ambazo zinakwaza kwenye manunuzi yake. Kwanza moja, hamna infrastructure za kutosha, vituo tu vya kutosha vya kukusanya mazao ya wakulima havitoshi, kwa sababu inabidi mkulima asafiri kilomita nyingi kuja kufuata NFRA ilipo. Jimbo langu la kweli unajua, kwa mfano mtu anatakiwa asafiri kilomita 100 na zaidi kufuata kuuza, unakuta anaenda kuuza tena anaondoka pale, anakuta tena pale kuna bureaucracy nyingi. Watu wenye nguvu za fedha wanateka masoko, wao ndio wanakuwa wa kwanza kupima. Mkulima anayepeleka mahindi kwenye toroli kamwe hawezi kuaccess NFRA. Kwa hiyo niombe, lakini pia bado wananchi wamekuwa na complain hata vipimo vinavyotumika pale. Sehemu nyingi tuna analojia, wakulima wanakuwa wananungunika tunapunjwa. Nendeni hata NFRA na CPB, taasisi zako zitakazoenda, muende na mizani ya digital ili mkulima au asiibiwe mazao yao. Tatu, kwa sababu tumeona zao la mahindi ni tija, kwa nini tusiendelee kupampu hela nyingi? Sio lazima tuchukue huko, twendeni kaongezeni overdraft na nyie mnunue kwenye competitive prices mahindi, kuliko haya mambo mengi tunayoongea. Ni mazuri tu, ni lugha very cosmetic, lakini implication yake kule sio hivyo, Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo nimekuambia very frankly, na hiyo measure tukachukue, tuhakikishe mkulima wa mahindi hatumuumizi, tukanunue bei ya kuanzia 75 na kupanda. Chini ya hapo ni maumivu. Tulisubsidize mbolea, maana yake ilikuwa nini?
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Sangu, taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Swale.
Asante sana. Naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Deus Sangu kwamba hii bei ya mazao ya wakulima wameuza bei nzuri ya shilingi 800 700 kwa kilo shambani, na yako mashamba yako umbali wa kilomita zaidi ya 150 kwenye masoko ya NFRA. Kwa hiyo tukisema wakapeleke huko sokoni watapata hasara. Hili Mheshimiwa Waziri wa Kilimo alizingatie sana. Asante.
Mheshimiwa Deus, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea, ni msisitizo wa jambo hili. Hili tunalo Mheshimiwa Bashe, tunaendelea nalo mpaka tufikie consensus mahali ambako kutakuwa win-win. Serikali iwini na mkulima awini. Niame hapo, nadhani message itakuwa imefika vizuri sana. Jambo lingine nilokuwa nataka kuchangia, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ifikapo nyakati kama hizi tunapoelekea mwisho wa mwaka wa fedha, mifumo yote halmashauri ina paralyze, haifanyi kazi.
Mimi mfano kwenye halmashauri yangu siku 20 sasa hamna business yoyote inayo transact. Wanasema mifumo imekwisha. Tumefika mahali tulikuwa tunachukua hata kwa wazabuni mafuta, sasa hivi hata ambulance zinaenda kukosa mafuta ya kujaza pale kuhudumia wananchi. Naombeni kama inafikia hatua mnapofunga mwaka wa fedha kuna shida kwenye mifumo yenu, muwe na alternative ya kuattend emergencies za serikali. Kwa sababu hatuwezi tukasema mifumo imekufa kwa hiyo watu wafe mahospitalini. Kwa hiyo mambo yale basic ya muhimu yasiende. Lazima mtafute alternative ya kuwa na namna ya kurescue yale mambo ya dharura, ili sasa isiwe kwamba mifumo imeparalyze nchi nzima, hamna kinachoenda. Hali ni mbaya kwenye halmashauri, tayari kuna wazabuni ambao walifanya kazi, maturity obligations zao kwa maana ya wanahitaji kulipwa. Sasa mifumo imefungwa, tutakuja tuletewe riba ya kucheleweshwa malipo, tunaingiza hasara serikali. Kwa hiyo niwaombe jambo hili, utakapokuwa na wind up tueleze vizuri limekaaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho.
Muda umeisha Mheshimiwa. Maliza.
Asante, nashukuru, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa.